Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais, na hii ni heshima kubwa sana hasa kwa mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninakumbuka Mheshimiwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya yeye kuwa kiongozi wa taifa la Tanzania, baba huyu alikuwa na moyo wa upendo na wa heshima kubwa kwa watu wengine. Huwa swala la kutoa huwa ni gumu sana kutoa. Wapo wanaojitolea kutoa figo wakimsaidia mgonjwa, huwa wametoa. Wapo ambao wanajitolea kwa ajili ya maisha yao kuokoa watu wengine, huwa wametoa. Na kutoa kwa jina la Kiingereza ni kudonate. Kwa hiyo ukishatoa maana yake you are a donor. Kama ni binadamu basi wewe ni mtu ambaye umedonate. Kama ni nchi inaitwa a donor country. Sasa baba wa taifa yeye aliamua kutoa upendo wake na kusacrifice maisha yake pamoja na ya taifa lake kwa kusaidia wengine. Kama mtakumbuka, na bahati nzuri waheshimiwa viongozi wa hapa wanakumbuka, Farm 17 iko Nachingwea, pale palikuwa na wapigania uhuru wa Frelimo. Ukienda Mgagao kule Iringa, kule palikuwa na ANC pamoja na ZANU. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Ramaphosa ameshafika Mgagao. Ukienda kule Kongwa, na Kongwa ni jimbo la Mheshimiwa Spika anayeitwa Job Ndugai, na inawezekana sitaki kusema, lakini kambi hiyo ilikuwa na Frelimo, ilikuwa na SWAPO, ilikuwa na ANC, ilikuwa na ZANU, ilikuwa na MPLA na ZAPU. Sasa siwezi nikajua Mheshimiwa Ndugai ni kati ya nani hao waliomzaa huko akiwa huko Kongwa. Lakini tunashukuru kwamba Mheshimiwa Ndugai ndiyo spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Hebu simama wakuone Mheshimiwa Spika. Lakini kule Bagamoyo, Pwani, ilikuwa ni sehemu ya training ya ZANU, Frelimo na ANC. Mheshimiwa Rais wa Zambia, Mheshimiwa Mnangagwa, alitrainiwa kule Bagamoyo akiwa na Samora Machel. Lakini pia kule Mazimbu, Morogoro, ilikuwa sehemu ya ANC, na Dakawa ilikuwa sehemu pia ya ANC Morogoro. Ninashukuru Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa juzi alienda pale Mazimbu na akashuhudia makaburi zaidi ya 70 na kitu yaliyolala pale ya wapigania uhuru ambao walisaidia Afrika Kusini kupata uhuru. Ametoka kule akanieleza kwamba ameona na ameshuhudia, na majina yote ni ya makabila ya Afrika Kusini ya watu waliolala pale. Na kikubwa alichokuja kukiona, alikutana na watoto fulani, mabinti wakubwa, wamemtafuta baba yao siku nyingi, Hawakujua kama amezikwa Mazimbu. Alipofika pale wakakutana pale na wakalikuta lile jina. Ilikuwa uchungu mkubwa sana. Lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani baba huyu anayeitwa Nyerere aliyejitoa hata kwa kuileteleza nchi yake ipate shida, watu wake wapate shida kwa ajili ya mataifa mengine yaweze kukombolewa. Lakini historia ya baba wa taifa kwenye mwaka 75 ni jeshi la Tanzania hilo hilo lilioenda Shelisheli kwenda kuzima mapinduzi, na kwa baada ya kuzibwa hayo mapinduzi, nakumbuka Brigedia Jenerali Ngwilizi ambaye ametangulia mbele ya haki ndiye alikaa kwa siku kadhaa na wiki kadhaa akiwa ndio rais wa wakati huo baada ya mapinduzi. Lakini hata baada ya hapo Tanzania imeendelea kushiriki katika misheni mbalimbali. Kule Komoro kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atakumbuka na Watanzania mtakumbuka. Kule DRC kuna majeshi ya Tanzania yanamwaga damu zao kwa ajili ya kuifanya DRC iwe salama na maeneo mengine mengi. Lakini haya yote ni kutokana na uongozi mkubwa na commitment ya baba mmoja, baba wa taifa hili, aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu kwa uamuzi huu mkubwa na wa kihistoria. Mmeingia kwenye vitabu vya historia. Vizazi na vizazi vitakumbuka. Kama mjuavyo, lugha ni chombo muhimu katika kuimarisha mahusiano baina ya watu, lakini pia katika kukuza na kuimarisha ushirikiano na utengamano kati ya mataifa. Mwana sosiolojia na mtaalamu wa lugha Dr. Joshua Fishman aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "A common indigenous language in the modern national states is a powerful factor of unity. It promotes a feeling of single community. Additionally, it makes possible the expansion of ideas, economic targets, and a cultural identity." Mwisho wa kunukuu. Hivyo Kiswahili ni lugha ya Kiafrika na sisi ni Waafrika. Hivyo basi nina imani kuwa uamuzi huu wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC itasaidia kuimarisha uhusiano kati ya wananchi wetu na pia kukuza na kuimarisha ushirikiano na mtengamano kati ya mataifa yetu. Na nitumie fursa hii kusihi nchi wanachama ambako Kiswahili hakitumiki kuiga mfano wa Afrika Kusini, ambapo kuanzia mwakani itaanza kufundisha kwenye shule zake. Sisi Tanzania tutakuwa tayari kuwaunga mkono, ikiwemo kwa kutoa walimu na nyenzo mbalimbali za kufundishia. Na jana bahati nzuri, waheshimiwa marais wote nimewapa vitabu vya Kiswahili ambavyo wataenda navyo kule nyumbani watakapomaliza kikao hiki, na wote walivipokea Vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana waheshimiwa marais.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.